Girl, I keep falling down. Come hold me up, yeah. Girl, I'm calling, hear me please. Asema unantia kichaa. Unantia kichaa, girl. Hey, it's your boy Danzak. Tuko Global leo na nakuletea wimbo wangu mpya unaitwa Kichaa. Stay tuned, kuna mambo mazuri leo. Kichaa is a love song. Mtoto ananitia kichaa. That's the whole idea. Tumefanya audio production, video production and the whole project hapa hapa Tanzania. While we were working on other projects, tunataka tuendelee kufanya projects na international producers na directors, lakini team ikakaa chini ikasema, "Hey, listen, tuna targets nje, lakini let's work with our local talents here." Sababu kuna talent nyingi sana na kuna nafasi nzuri, wana nafasi nzuri na sisi tunaweza tukawemo kwenye msafara kuweza kufikisha mziki wetu Bongo Flava mbali. So tukajadiliana ni nani ambaye tunaweza tukamfuata, tuka consult a few producers, a few directors, lakini najua one of our strategies when we work with somebody is we target humble people. Lizer, he comes out as a very humble person. He is one of the top producers right now. I think every major hit, in and out, nasikia a tagline ya Lizer. So tuka contact multiple producers, like tuka decide, you know what, let's go to Lizer, let's sit down and share our vision. Lizer said, nataka kufanya A, B, C, D, E, what do you think? Lizer akasema, "Give me the day, I'll come up with something and I'll send you guys something by the end of the day." Usiku akatuma beats. Katika ile beats tumekaa na timu ambayo, listen, I think there's something here. Hebu tuwe serious na hii project. Tulikuwa tuna project nyingi ziko kwenye pipeline tayari, akasema tukaziweka pembeni kidogo. Tukafanya Kichaa. In just a matter of few days tuko tena studio na Lizer, tukarecord within 2 hours, track imeisha, kazi imeisha. So we saw how serious Lizer is, and that was the beginning. Tukafanya naye project nyingi nyingi sana ziko kwenye pipeline na nyingi zitakuja. I just want to tell you guys, stay tuned, hang in there. Lots of surprises are coming. Nilipofikia kwenye swala la video, vile vile tuka consult a lot of directors locally. Tukasema let's observe the talents that we have here. What can who do? Tukakuta yuko Kenny, director Kenny ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Kwa kipindi cha hapa nyuma video zake zimekuwa major hits na trend vizuri locally and internationally, and I think katika project zake alizofanya, amongst the project he did, the most viewed videos of 2018, which is very good. Tukakaa chini, tukashare idea, tuka come up with some concepts, tukasema bwana, let's shoot, let's start with two projects. Tukafanya project mbili kwa pamoja at the same time, kimoja wapo ikiwa Kichaa, tukaishoot hapa hapa Tanzania. If you see the locations, hakuna tujaenda nje, tumeshoot hapa hapa na whole production, the whole editing from scratch mpaka the end result amefanya Kenny on the video side. Kwa this is a purely Tanzanian product, na naomba muipokee, naomba mtoe support yenu, naomba mshare feedback, put your comments on YouTube, send us your comments on Instagram ili tuweze kujua ni jinsi gani tunaweza tukadevelop, tuka improve na tukaweza kufanya vizuri zaidi, tukasukuma ile gurudumu pamoja. Yeah. Unapofanya music on an international level, unapoenda for example South Africa kushoot na Justin Campus, sio kwamba labda kazi zao zinaonekana nzuri, labda gharama ni kubwa. Hapana, it's not kama ni gharama kubwa, ila nahisi kama watu wenzetu wanatumia wako bit serious kwenye kazi, wanafanya kazi. For example, ukitaka kupata location ya kushoot ni something very straightforward. Na contact agency na kuandalia location for the budget that you have, anakufanyia setup ya the place you wanna shoot, video vixens, models, wafahamu wanawatafuta, they show up on time. Kwa hiyo when it comes to crew, lighting, equipment, kila kitu tunakwenda kwenye mstari. We start at this time and release at this time. Lakini unajua tunapokuja Tanzania tunakutana na changamoto fulani kwenye kushoot. I must say hii video ilikuwa a bit stressful, lakini aliniambia Kenny, "Danzak, listen, video zinazokuwa zina stress zote zina turn out vizuri," na kweli kama unaona video ime turn out vizuri. Lakini for example, location, finding a location was a bit of a hustle mpaka unapata location, anakuambia, "Ah, nataka kushoot video ya Bongo Flava," okay, tutaruhusu. Kwa hiyo pia watu wengi wenye location nzuri wanakuwa wabishi kutoa location zao, pengine depends on a past history, mtu alikwenda pale labda akafanya fujo, kwa hiyo inatuharibia sisi ambao tunataka kufanya vitu on a serious note. Another thing is, for example, unaweza kuwa umepanga fixed time, unaanza kushoot at 10 o'clock in the morning, mnaishia kushoot saa 8 mchana, labda model ilichelewa, labda makeup ilichelewa kwanza, labda ile boat nilikuwa nataka kutumia ilikuwa haijarudi kutoka kwenye safari. Vitu kama hivi vinakuwa vinatusumbua sana hapa kwetu sisi. Kwa hiyo Tunajitahidi na naona kwamba Kenny kwenye Zoom anajitahidi sana upande wake kubadilisha mbinu za kufanya kazi, kuweka vitu more professionally, more formal, ili unapoingia, anapokuja msanii na timu yake kuja kushoot, everything is set. You reach there, your wardrobe is set, your makeup artist is there, unafanya your makeup, you're ready to go on a hit camera, record, and then he's just doing his job, he's directing. Tunakwenda, tunafanya kazi within few hours tumemaliza. Kwa hiyo tulipata kidogo some difficulties, but in the end, kama alivyosema, video za hivi zinakuwa na excellent results. Also transportation kutoka one place to another, inaweza kukuta tumestuck kwenye traffic. Kwa kuna scene kwa tumeshoot ya dinner ambayo haikutumika kwenye video, ikabidi tushoot tena siku nyingine video nyingine ili tuweze kupata. Kwa hiyo tukaenda tena tukapata cost nyingine ili kuweza kufanikisha. Maana tumepanga sisi tukitoka sehemu hii mpaka tufike sehemu hii ambayo tunafanya dinner set itakuwa saa 12, lakini traffic ya kwetu hapa imesumbua kidogo, imefika kule kama saa 1:30, jua tumelikosa, ile sunset theme tumeikosa. Kwa hiyo tulipata kidogo some hustle here and there, lakini end of the day we're very proud of the results that we got. Yeah. Okay. Sababu ya kuwa sikuweka gap kubwa baina ya Falling na Kichaa. Kwanza zote mbili nyimbo za mapenzi. Nimefall afu umenitia Kichaa, and then it's on a marketing, kuna marketing thought kama kutoa nyimbo moja ndani ya mwezi, nyimbo mbili ndani ya mwezi mmoja is also something that shows watu ambao wanadili nao kama medias and people who are supportive, your fans. Unajua kama huyu jamaa yuko serious kweli man. Ametoa nyimbo moja juzi, mwezi huu ametoa nyimbo hii tena, mwezi huu ametoa nyimbo nyingine. Kwa hiyo it puts us on a place where we seem serious in front of people who are serious in the game, especially talking about media, presenters, DJs, event organizers, promoters, and as well as fans. Na kwamba hapa hakuna mchezo. And as I said in my last interview at Global, we're not here to try, we're here to stay. Kwa tumefika sisi na hii kazi tunaifanya na tunaifanya kwa force yote tuliokuwa nao. We're very serious. Team yetu ni ndogo, lakini watu they're very passionate, they're very serious. Kwa hiyo tunataka kufanya muziki tuweze kubeba ili gurudumu, tujulikane kama tuna lengo gani, tuna target gani, na kama nilivyowaambia, we want to take Bongo Flava on an international level. Kwa hiyo yes, tarehe 1 Disemba tumefanya Falling, tarehe 31 Disemba tumefanya Kichaa, na ndio utakavyoendelea. Hatutakuwa tunaacha gap kubwa between music. Nimesoma mimi industry, tumediscuss na advisors, tumeona kwamba big artists, ukichukulia mfano kina Wizkid, walikuwa walivyotoka, walikuwa wakitoa track back to back mpaka sometimes one week difference. Ai, huyu mtu vipi? Ukitizama sasa hivi Davido amerudi kwa style hiyo hiyo, na Davido sasa hivi anachia track after track, track after track, nasema Fall, If, Assurance. So unaona, you know this guy is very serious. Kwa hiyo unaona kwamba you have to stay in the trend. Technology is advancing, social media is accessible na kila mtu sasa hivi. Kwa hiyo mtu kusahau story yako ajili ya story ya mtu mwingine ni rahisi sana. So let's push, let's stay in people's eyes. Wewe kila ukifungua YouTube there's something new, ukifungua TV there's something new, ukienda on social media there's something new. And that's what we're going to be giving you guys. We're not going to stop. As an artist, najua it's every artist's dream kupata label ikamsign. Kwa hiyo let's say nimekuwa approached na WCB leo, naambia bwana tunataka kusign. I would be very happy to sit on the table to discuss bana, what are the possibilities of how can we work together, kwa sababu I'm also not an artist that I've done music. Nimefanya muziki tangu mwaka 2002, niko studio. 2006 ametoa solo track. Kwa hiyo ni 2010 nilitaka kuwa sign na Akons, Convict Music, hitlab.com ilikuwa ndo platform yake anatumia kutafuta wasanii. Wakataka kunipa opportunity ya kuwa sign, ikatokea vipingamizi, mambo ya kwenda, and I was discouraged kidogo, lakini this time nimerudi with the vision of starting a label ambayo imeshakuwa established. MMP Music Masterpiece Entertainment is about spreading love through music, through arts, through entertainment. I mean, the whole vision is tuweze tufike mahali ambapo tunaweza kuwa tumesha study market, tumeshaelewa kwamba kitu gani kinahitajika ili kuweza ku give back to the community, ili iweze kuwanufaisha vijana wetu wa kesho, future generations, kwamba we start scouting for talent, bring people on board locally, internationally, start doing things with that vision of do it through love. Let's spread some love. Let's give people a chance, an opportunity. Mami naambia watu, if you have a project and you want to get in touch with us and see how we can work on taking out there. Sometimes wanakuja people, they just write us, na wanataka kuandika, they don't want to sing. Because we also give these people opportunities, and of course they get well looked after.
Because we want them to grow their talents. So should there be a label, WCB or any other label that wants to approach me for an opportunity of signing, I will not say no. I don't believe in saying no. I'm a go-getter, so I'll be very happy to sit on the table to discuss. You never know kitu gani naweza kuvumbua na wapi naweza kufikisha. I mean, I believe in unity, I believe in love, yeah. So I'm happy, yeah. Kichaa imetoka and it bado ya moto moto. Kwa hiyo twendeni tusukume kazi. Get on YouTube. YouTube ni Danzak Kichaa. Utaipata pia Falling iko pale pale kwenye YouTube, na pia imetoka mwezi wa 12. Kwa hiyo tusukume, tupe feedback yako, angusha ma comments pale, tunayasoma yote. Na ukiwa una feedback labda unataka kutusukumia message DM, au unataka ku love, kuonyesha love tu, to follow Instagram that Danzak, which is DANZAK. Njoo, let's get to know each other, let's get together. I would love to hear people with different ideas, tuweze kucombine, tuweze kufika mbali. Otherwise, Twitter, Facebook ni Danzak. I hope I'll be back again hapa na another track very karibuni kuitambulisha. Kwa sasa I look forward to hearing from you guys on all the social media platforms. Tuko pamoja.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.